Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Kwenye siku ya mwananchi tunakutana na mmoja kati ya shabiki kindakindaki lialia wa Yanga, Doki. Tuzungumza naye kuhusiana na siku hii muhimu kabisa. Dada, mambo?
Good.
Mwananchi.
Oh yes.
Mbona kama vibe sio kivile ambao nilitegemea kukuona nalo?
Vibe bado, unajua kila muda unakuwa unavyopanda ndio vibe linazidi. Kwanza nimetoka nimeshafanya performance Bahrain. Baadaye sasa energy imeshuka kidogo. Nasubiri nipate msosi hapa nijiboost. Then yeah, I'll be like
Umekuja leo lakini kuna bango kubwa sana umelishika.
Yes.
Hilo bango hebu onyeshe watu walisome kidogo. Kolo FC kubwa bingwa ndo basi tena. He, he. Kolo FC macho kodo wataisoma Yanga. Kolo ndo nani hapa?
Ama Kolo ndo wale wale. Ehe.
Wapi hao?
Ndio habari ya mjini na maana hujui. Basi umezaliwa leo wewe. Madhe.
Bwana Doki, unazungumziaje kwanza siku ya mwananchi ya mwaka huu 2021?
Bahrain imebamba zaidi. Naona watu wamejaa mapema sana. Afu kila mtu ana mwitikio na vibe tumefanya la kutosha sana. Uongozi umekaa vizuri kwenye upande wa entertainment, katika kuratibu mambo yote, pia kamati imekaa poa. Bare.
Tumeona hamasa pia imeongezeka kwa mashabiki, lakini pia hata kwa wachezaji ambao wapo watakuja kuanza msimu huu. Hii inasababishwa na nini hasa?
Inasababishwa na mfuko. Mfuko ukiwa mzuri, wachezaji watahamasika. Matangazo yakiwa mengi, watu watapata habari. Amshamsha zikiwa nyingi kwa ajili ya sisi wahamasishaji, kwa hiyo lazima watu wataamka. Yes.
Uwepo wa Haji Manara Yanga unaozungumzia?
Na uzungumzia vizuri tu kwa sababu hii ni biashara. Haji yuko Yanga. Tusishangae labda hata kesho, labda kesho kutwa akawa sehemu nyingine, kwa sababu yeye ni anafanya kazi. Si umeelewa?
Lakini ni mmoja kati ya mtu ambaye ulikuwa unamkosoa sana kipindi kile anaita utopolo.
Tusimuongelee sana huyu mtu, tuongelee siku ya mwananchi.
Kwa nini tusimuongelee Manara?
No, tusimuongelee tu. Manara akaingia karibu sana.
Ama hujaridhika kuja Yanga?
Siwezi kuzungumza kwamba sijaridhika. Who I am by the way. Yaani mimi ni nani mpaka nisiridhike? Yeah. Karibu Yanga Haji Manara, tufanye kazi, tuhamasishe. Yeah, yeye yuko mbele, sisi tuko nyuma yake. Akiwa na jambo watutume, wahamasishaji wa kujitakia tupo. Yeah, ambao sio official.
Wa kujitakia.
Wa kujitakia.
Lakini kuna wengine wa kujitakia.
Sisi hapa wa kujitakia.
Na kuna wengine.
Yeye official. Yeye mhamasishaji, mwanahabari official. Si ndio? Kina Nugas official, si ndio? Mimi hapa wa kujitakia. Wa kuipenda Yanga kindakindaki. So sometimes unaona ile kama kwenye mechi za Simba na Yanga bare. So many times mimi natoa pesa zangu, nalipa vigoma, wanakuja hapa. Natoa pesa zangu, nawaleta chura, wanacheza chura. Natoa pesa zangu nasafiri kutoka hapa Bahrain mpaka Kigoma au mechi kokote napoenda kucheza, kama niko vizuri kifedha, natoa gari yangu napakiza na mashabiki wenzangu tunaenda. Yaani ile ni spirit ambayo niko nayo. Ni mwananchi, naipenda Yanga na najitoa kile ambacho niko nacho. Ki energy, kikipato, kikila kitu. Yes.
Kwa hiyo siku hii leo unaweza kusema wewe hujapewa chochote.
Kwa hiyo mimi ni wa kujitakia. Ila wao official. Ila soon maybe naweza nikawa msemaji wa Yanga Princess.
Lakini Doki lakini
Natosha sitoshe? Nakuuliza natosha sitoshe? Nikisema mimi nikae kabisa niseme Yanga Princess.
Doki ni brandi kubwa. Huoni kama hii ya kujitakia kama inakushusha fulani hivi, utakiwa upewe donge na wewe?
Hapana, it's not kunishusha. Mtu akataka kunishusha atajishusha yeye mwenyewe. Mimi huwezi kunishusha kwa sababu hata hiki kujitakia ni moyo. Mungu kanipa afya, akili, uwezo, ufahamu na nafanya. Sasa najishushaje? Najishushaje? Ndio timu yangu. Kwa maana hiyo nataka kuniambia hawa mashabiki wanaokuja hapa wao wanakuja wanajishusha kwa sababu hawalipwi na mshahara na GSM? Hapana. Yaani wewe usiwe mwana Yanga mpaka upewe pesa, au labda kama wasanii wengine utakuta mpaka siku ya tukio wakipewa mbunga ndo wanakuja. Yanga ikisafiri kwenda mikoa mingine hawakwendi kwa pesa zao, kwa gharama zao. Lakini mimi ni tofauti na wao. Mimi ni Yanga.
So msanii kwanza. Mimi ni Yanga, Umi Wenceslaus mi mare. Mimi ni Yanga. Alafu sasa ndo msanii. Mhamasishaji.
Kwa kikosi ambacho Yanga amesajili mwaka huu, kama mshabiki wa Yanga unakionaje, unakizungumzia?
Very very fantastic.
Unahisi ubingwa mwaka huu Yanga?
Sio nahisi. Rekebisha hiyo kauli yako madhati sisi. Ubingwa ni wetu na ndio maana nishakupa message hapa. Koro FC kuwa mabingwa ndio basi tena.
Lakini huwa inazungumziwa kwamba mashabiki wa Yanga huwa akifika msimu huu, kipindi hichi ndio kipindi ambacho wanakuwa na furaha sana, lakini ligi ikishaanza tu mambo yanakuwa magumu.
Tumejipanga. Hayo yalikuwa ya kitambo, ya jana huwezi ukasema leo, ya leo huwezi ukasema kesho. Ya juzi huwezi ukasema ya kesho kutwa. Kila kitu inakuja na season yake. Umeelewa eh? Yeah. Ndio maana leo yangu mimi, kesho yako wewe. Usimdharau mtu. Kwa hiyo wao ilikuwa leo yao. Sasa si imekuwa kesho yetu.
Mwaka jana wachezaji tunaona waliingia uwanjani na suti, mwaka huu wameingia na suti tena.
It's okay. We got money, we got cash. Yes, we do have money. Unajua suti sio mchezo eh. It's very expensive mare than J's. So tunawaonyesha kwanza we do have money, tunaingia na suit. Then tunapiga jezi zetu.
Kwa msimu huu Doki anaweza akahudhuria mechi ngapi za Yanga? Kwa sababu tumekuwa na mara nyingi nyingi, kuna mechi nyingine ambayo hautokei.
Yeah, his own God knows about that. Kwa sababu amka yangu, afya yangu, kipato changu inategemea na Mwenyezi Mungu vile mwenyewe anapanga. Sababu sio kama unakuja uwanjani unaingia bure, no? Unatoa pesa. Gari inahitaji mafuta, unahitaji pesa, unahitaji afya.
Labda ni mchezaji gani wa Yanga ambaye unamkubali sana Doki?
No, mimi nawakubali wote tu. Kwa sababu
Lakini kuna mmoja ambaye unamkubali uchezaji wake.
hapana, kwa sababu bila nikisema namkubali mmoja, yule mmoja bila wale yeye sio Yanga. Si ni ndio? So mimi nawakubali wote, natambua uwepo wao. Yes.
Na katika hao ambao walisajiliwa, labda ni mchezaji gani ambaye umevutiwa sana na usajili wake?
Wote mazee. Wote.
Shemeji sijakuona naye leo. Shemeji tulitegemea kukuona ukiwa naye.
Ushaniona na shemeji mimi hata siku moja?
Mpaka sasa hivi bado.
Bado sijaonwa bado. Nikionwa siku nitakuja na shemeji yenu.
Tutegemee mpaka siku ya mwananchi labda mwakani labda itakuwa tayari.
Inategemea, labda hata kesho anaweza kapatikana au hata leo hapa hapa anaweza patikana. Ya Mungu mengi vile wanasemanga, si ndio? Mara hiyo
Tarehe 19
unaweza ukawa hata wewe. Kwani wewe uniwezi? Wewe uniwezi mimi?
naweza.
So if unaweza, why not?
Tarehe 19 mtani wenu Simba naye anakuwa na siku yao ya Simba Day. Labda hii Yanga ambayo inafanyika leo, unaweza Simba anaweza akaja akavunja rekodi hii ambayo wana Yanga wameifanya kuvunja rekodi ya mwaka jana kujaza uwanja mpaka wengine wameshindwa kuingia.
But then you forget. Yeah. They should forget that. Wasahau kabisa. Ndio basi tena.
Kwa nini wasahau?
Wasahau, yani, you know you are those ones, eh? Right now they are not okay. Kwanza tumewapiga bao kwa ajili ya huyu mtu wao. Si ni ndio? Kidogo kama bongo zao zina shake shake. Alafu wale wenyewe kwa wenyewe kule washabaki hawaelewani. Uondokaji wa mtu wao kidogo umewashekisha. Nani atahamasisha kama vile? Nani tumpate mbadala amzidi yule? Na wanasahau kwamba kila kitu ni Mungu amepanga. Hawezi kupatikana Doki kama Doki anaongea Kikenya, Doki kama Doki ana energy, Doki kama Doki mwanamke mpambanaji, Doki kama Doki hana mascandals, Doki kama Doki amejikubali jinsi alivyo, Umeelewa? Kwa hiyo wale lazima wahangaike, wanatapatapa saizi.
Lakini wao wanazungumza kwamba wameshatoka huko kwenye kusema sema sana.
Nini?
Wanatumia professional sasa hivi, kimya kimya.
Aha, unajua maneno ya mkosaji hayo. Unajua kiutu uzima hauwezi kukubali. Lazima utafute neno la kujibu ili hata watoto wako wakisikia waseme baba amejibu. Baba hajasanda. Kwa hiyo pale sasa wanavyojibu vile lazima wahakikishie Byron mashabiki zao kwamba baba anaongea, ila baba anaona aibu kuchutama, ameumbuka. Kwa hiyo ni kitu kama hiyo.
Wewe mwananchi umekuja katika uwanja wa Taifa, lakini pia wapo mashabiki wa Simba ambao nao pia wapo wamekuja kuchungulia hapa. Leo mwananchi anafanya nini hapa?
Asikusikii poa, asikusikii poa.
Nakwambia hivi, leo wananchi wanafanya siku yao, lakini wapo mashabiki wa Simba ambao wamekuja kuchungulia hapa kitu ambacho kinatokea leo. Tumuone Doki kwenye siku ya Simba Day tarehe 19, naye atakuja kuchungulia kama ambavyo wamefanya wa Simba.
Me, I don't have that time, eh.
Huwezi kuja.
I don't have time to use kupoteza.
Kwa nini jamani?
Hata mimi nikuja kujifundisha nini kwao? Sasa mimi nikiwaona tunakereka. Bare nikamwa hapa. Ni put my car fuel. Nikuje hapa ni pay kiingilio. Muda wangu nitumie. Eti nije niwaangalie Simba mimi, Male mimi. Oh, never.
Manara kaja Yanga, wewe huwezi kwenda Simba?
Mimi siwezi. Kwa nini? Kwa sababu kama Manara amekuja huku, there is a money here. Sasa mimi naondokaje kwenye pesa niende kwenye njaa? Naondokaje kwenye amani niende kwenye magomvi?
Simba kuna njaa.
Of course. Sasa wewe wangekuwa na mudu yule wasi wangemwacha kule. Mshahara wake wenyewe ulikuwa 700,000. Kweli 700,000 mimi naipata usiku mmoja tena zaidi ya hiyo. Sidanganyi, naongea ukweli. 700,000, zaidi ya 700,000. Mimi mwanamke. Unajua usimdharau mwanamke. Mwanamume unaweza ukahaso kama Haji Manara alivyokuwa na haso mwezi mzima 700,000. Hata pita baba watu watazungumza huko kwenye matelevision watu. Hey, hata tutukana, hata pata dhambi. At the end of the month wanamlipa 700,000. Lakini mimi 700,000, zaidi ya 700,000 naupata usiku mmoja.
Sasa sio mchana unapatikana, usiku unaipata vipi?
Au usiku nikishamaliza kazi zangu. Hiyo zaidi ya 700,000 inapatikana. Imagine mimi kwa usiku mmoja, maybe labda kwa dakika kadhaa, ye mwezi mzima.
Bado kia, asante sana.
All right.
Una warembo hapo.
Niko na warembo kama unavyoona.
Uko na kiwasha nao.
Yes, hawa ndo tulikuwa tunawasha nao. Lakini baadaye leo hatujatikisa sana chura kutokana tunaambiwa television inayorusha ina maadili. Sasa ile vibe ya Doki, vibe ya vyura wangu hawajaziona. Lakini I think next time wataona tu.
Next time.
Yes, next time.
Watu hawajaona chura.
Hawajaona chura vile. Au ile miuno msambo nda Doki misamba. Tuliambiwa tucheze kistaarabu.
Asante.
All right. Ndio basi, ndio basi tena.
Ndio basi, ndio basi tena.
Ati ndio basi, ndio basi tena. Makolo FC kuchukua ubingwa.
Ndio basi tena.
Makolo FC kuchukua ubingwa.
Ndio basi tena.
Mtaisoma Yanga.
Doki, utarudi tena kwenye mziki kama ilivyokuwa unafanya zamani?
Of course. Sasa leo si nimeimba mziki.
Kama zamani.
Serious. Mare. Unajua mimi na vyanzo zangu wa kupata pata pesa sehemu nyingi. Hiyo kidogo inanitatiza.
Kwa hiyo inakuwa ngumu.
Ngoja tu Ngoja tumuone Mungu atafanyaje kwanza.
Au soko linabana. Asante.
Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.